Hiki ambacho unakiona hapa, hiki ambacho unakisikia, vibe ambalo unaliona hapa ni baada ya ushindi waliopata wananchi, ushindi waliopata Yanga bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe. Sio ushindi tu, ni ushindi dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa ugenini, ndani ya uwanja wa Mazembe hapa Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wananchi wanapata ushindi wa bao 1-0, lakini pia ni ushindi ambao unawafanya waongoze kundi na kutinga robo fainali kama vinara wa kundi, na nafasi ya pili wakiwa ni US Monastir. Lakini hiki ambacho kinaonekana hapa ni baada ya kile ambacho wamekifanya Yanga hapa katika ardhi ya Lubumbashi. Ni furaha ya wananchi, furaha ya mashabiki wa Yanga, lakini miongoni mwa hao mashabiki wa Yanga wapo Watanzania ambao wanaishi hapa Lubumbashi, wapo Watanzania ambao wanaishi hapa Kongo na wamekuwa sehemu ya mashabiki ambao walikuwa katika uwanja wa Mazembe. E bwana, Yanga wanakuja Kongo, Yanga wanakuja Lubumbashi na wanashinda bao 1-0. Kwanza hili limekaaje kwenu?
Kwetu sisi ni jambo kubwa na kwa nchi ni heshima kubwa, kwa sababu kama tukiangalia rekodi nzuri za TP Mazembe nyumbani ni wagumu sana kufungwa. Vivyo hivyo tukiangalia nchini Tanzania ni timu pekee iliyomfunga nyumbani Yanga. Kwa hiyo pongezi kubwa kwa Yanga kwa sababu wamefanya kitu ambacho wengi walikishindwa. Mpaka leo hii Mazembe wanajiuliza, msione kama Mazembe ni mbovu, hapana. Mazembe ni nzima, ila Yanga imekuwa nzima zaidi na ndo maana imepata ushindi kama huu. Msibeze, msibeze, msibeze Mazembe hata kidogo. Ni timu kubwa, ni timu ambayo ina jina. Ukizungumzia Mazembe Afrika, nadhani ni timu mojawapo ambayo inajulikana na ina heshima kubwa. Vivyo hivyo Yanga imepata heshima kubwa kwa sababu imejionesha ukubwa wake, na nchi nzima ya Tanzania inaonesha kweli mpira umekuwa vile unavyopaswa, na ndo maana tumeuweza kupata matokeo haya ugenini, kwa sababu kumfunga Mazembe uwanjani kwake, baba, si kazi ndogo, ni kazi kubwa mno.
Dada, ulitarajia hili? Ulitarajia kwamba Yanga wangeweza kupata ushindi huu walioupata dhidi ya Mazembe leo?
Yaani kwa timu yangu nilikuwa sina wasiwasi. Nafikiri siku ya kwanza nilikutana na wewe nikakuahidi kwamba nitachukua alama 3. Lakini nashukuru sana. Kwanza wazalendo wameniitika, wamenikubali wana Simba, wakanifata na tukawaonyesha kwamba sisi ni wananchi. Kwa hiyo nashukuru sana watani wa jadi kutushirikisha na sisi, na tumepata alama 3 mbele yao. Hatuna mbambamba.
E bwana, safi. E bwana, hongera sana kwa ushindi huu, lakini ni ushindi ambao una maana gani kwenu mashabiki ambao mpo hapa Lubumbashi?
Mimi natoka Tanzania kwanza. Sisi tulikuja na kikosi kwa ajili ya kuja kushangilia, tulikuja na basi na tukafika vizuri.
E bwana, mawani imefanya nisijue kama ni Dakota de la Vida. E bwana, hebu niambie kwanza, safari imekuwa ngumu, lakini bado mmefika na mmeenda uwanjani, timu imeshinda. Kwenu ni jambo kubwa kiasi gani, lakini ni kitu ambacho kimefanya safari iwe nzuri kiasi gani pia?
Kwanza cha kwanza labda niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifika salama, lakini tulikuwa tuna maisha magumu sana endapo tungefungwa. Basi ambalo tulikuwa tumesafiri nalo tulolikodi, kuna watu wengine wa Mazembe sisi tuliwabeba, walikuwa Dar es Salaam, tulikuwa tuna siti kama 8 hivi hazina watu. Tukakutana nao tukasema haina tatizo, tukawachukua, na ukipitia clip utaona walikuwepo. Lakini maneno ambayo walikuwa wanatupa, wanasema kwamba Mazembe huwa haifungwi nyumbani. Mazembe haifungwi nyumbani. Sasa na sisi tukawaambia tunawafunga nyumbani kwenu. Na wao walikuwa wanasema kabisa Mazembe hajawahi kufungwa nyumbani. Sasa tukawaambia sisi tunawafunga, na alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah tumewapiga kwao. Sisi tunasema leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Nani angeshinda leo?
Nilitarajia kwa sababu niliwaona Yanga Afrika toka mwanzo wako vizuri. Nashukuru Mungu hawajatuangusha nchi za watu. Sisi ni wazalendo. Mimi ni Simba damu, lakini ni mzalendo. Tuko nchi ya watu, lazima tuwasapoti wenzetu, sio kwamba tuwasapoti Mazembe. Mimi ni Simba lakini nawasapoti wenzangu, na nimefurahi na niliwaambia kwamba Yanga akifunga navua jezi, lakini niliwatania. Ila nimewapenda Yanga, mko vizuri na mnaenda vizuri, msimu huu mmeweza.
Umemsapoti mtani ameshinda.
Aya, mimi nasemaje? Naitwa Zulu ndo babla nilobakia Lubumbashi. Nasemaje? Yanga juu, Yanga juu, leo mmeweza. Simba tumecheza sisi. Tumecheza sisi, tumepigwa goli 4 ule uwanja. Mwamba leo mmetoboa Yanga, Yanga peace and love, Yanga, Yanga, Yanga.
Ambayo wamefanya Yanga hapa ina maana gani kwa Watanzania wanaoishi hapa na Watanzania wote ambao wanaishi kokote duniani?
Asante sana. Kwanza na nijitambulishe jina langu, hujanitaja. Mimi naitwa Shabani Hans. Kwa kusema kweli, kama taifa tumeliheshimisha Na ni heshima kubwa sana kwa Watanzania wote, pamoja na pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Hassan Suluhu, pamoja na timu ambayo iko nyuma inamzunguka. Kusema kweli ni furaha iliyoje kwa Watanzania wote. Kikubwa ni kumshukuru Mungu, tumezidi kuipaisha bendera yetu ya taifa ya Tanzania. Lakini tusibweteke hapa. Mungu atusaidie tuweze kufika, hata tukienda kutolewa nusu finali, angalau na sisi kidogo kile kichwa cha mwenda wazimu kinaondoka pole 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 pole.
Tawi kubwa na litakuwa mjini tofauti na ambavyo mmefanya nyinyi. Mnasemaje?
Waambie kwanza ajitayarishe, tutafungua la pili. Wao wakifungua la kwanza, sisi tunafungua la pili. Wakifungua la pili, sisi tunafungua la tatu. Wao ni nyuma tu. Wamebakia wao ni nyuma yetu tu. Yaani wakubali wakatae, wao ni nyuma. Kikubwa leo tumetoka kwanza na pointi 3, tawi tumezindua. Wao waliangukia kichwa juzi hapa goli 3. Lakini leo tumewapangusa machozi. Watulie tu, msubiri makubwa yanakuja. Huyu ni ndugu, huyu ni rafiki yangu sana. Yeye ni mwenyekiti wangu huyu, lakini mimi ndo nimemwambia hivyo.
Kisha ambacho mmekuwa mmedhamiria kukifanikisha, mnajisikiaje?
Unaongea hapa ni mratibu wa hicho kilichofanikiwa. Mimi ndio mratibu wa shughuli nzima wa hiyo kazi ambayo imefunguliwa jana na Mheshimiwa Engineer Hersi. Na huyu nilishawaambia kwamba hichi tunachokifanya tutafanikiwa. Leo Kongo nzima jana imesimama, na nyinyi mlikuwa mashahidi. Kongo nzima imesimama kwamba Yanga imefungua tawi Lubumbashi, na hilo tunalowaambia, tunawaambia tunaendelea kufungua matawi zaidi na zaidi katika baada ya jimbo hili tunafungua jimbo la Kolwezi tawi lingine. Baada ya Kolwezi leo napigiwa simu wanataka tukafungue tawi lingine Kasumbalesa. Kwa hiyo hayo ndio tunamwahidi, na yeye yupo. Shabani sogea huku, na yeye yupo, mnasikia baada ya miezi 4 kuna matawi matatu yanaongezeka, na mimi ndio mratibu mkuu.
Sana licha ya umbali uliopo katika Lubumbashi na Dar.
Kuna kilomita zaidi ya 10,000 na kuendelea, lakini sasa hivi tumezipunguza zimekuwa 100. Ni sawa sana hapa tulipo na pale tulipowachinja wale ambao wanajiitaga ndo majanti. Tumewahakikishia da Yanga Afrika imesharudi, na hii ndo mwanzo wa kuwasha moto. Miaka 10 mbele Yanga itakuwa kama Barcelona, sio ya kusingizia.
Mtazamaji wa Azam Sports, hili ni vibe la wananchi likichanganyikana ndani na utani kidogo, kutokana kwamba hawa ni watani wa jadi, lakini yote kwa yote ni Yanga kufanikisha kupata alama tatu katika uwanja wa Mazembe hapa Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ni ushindi ambao umeiheshimisha nchi, ni ushindi ambao umeiheshimisha brand ya Young Africans. Kutoka hapa Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Alwatan Ramadhan.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.